Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu mwema kwa ajili ya asubuhi hii njema tena iliyopata kibali machoni pako. Ninakushukuru Mungu ambaye umetujalia neema ya kuingia na kutoka usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Tunakushukuru kwa mkono wako wa neema ambao pia ulituruhusu kwa juma zima lililopita tukaingia na kutoka katika mazingira yetu ya kukutumikia wewe. Tumeuona wema wako na uaminifu wako kwa namna ya ajabu kabisa ukitufadhili, na tuna kila sababu ya kukutukuza Mungu wetu na Baba yetu kwa namna ya kipekee, kwa jinsi ambavyo haukutuacha wala kutupungukia, e Bwana. Ni huruma zako Mungu kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Jumatatu ya leo pia tunaona rehema zako kwa upya kabisa, tunaziona fadhili zako kwa upya kabisa, na hivyo mioyo yetu imejawa na shukurani tele mbele zako. Basi Baba yetu, ninaomba neema yako tunapoenda kujifunza neno lako asubuhi ya leo, tuoshe kwa damu yako mwana-kondoo katika roho zetu, katika nafsi zetu na katika miili yetu. Tusafishe kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu Roho Mtakatifu ukatuhudumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa sababu uko tayari tena kwenda kutufunulia akili zetu tukaweza kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Pendo Bwana Mungu, kama ambavyo nimekuwa nikitembea pamoja nawe kwa siku kadhaa wiki iliyopita tulivyokuwa tukijifunza kwa habari ya uhakika wa maombi yetu kujibiwa kwa 100% kabisa. Nimekuwa nikijifunza na wewe hatua kadhaa ambazo tunaweza tukazipitia kwa ajili ya Mungu wetu aliye hai kutujibu maombi, mahitaji yetu kwenye maombi kwa 100%. Na leo nitakuongezea vitu viwili kwa neema ya Mungu. Nitakuongezea vitu viwili ambavyo tunaweza kukabiliana navyo, tunaweza tukazipitia hatua hizi katika vitu hivi viwili na kuwa na uhakika wa kupokea mahitaji yetu kwa 100%. Na vitu hivi ni viwili. Jambo la kwanza ni imani na jambo la pili uvumilivu wa kimbingu. Ninazungumzia uvumilivu wa kimbingu. Nitaeleza jambo hili kwa mapana kidogo, lakini jambo la kwanza ambalo ninataka nikutambulishe kwako kama ufunguo muhimu ambao unaweza ukagarantii kwa 100% majibu ya maombi yako kila wakati unapoomba, ni kwa habari ya imani. Katika Marko sura 11 mstari wa 24, Bwana Yesu anatufundisha jambo akisema hivi: na kwa sababu hiyo nawaambieni, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Bwana Yesu alitufundisha somo kubwa sana kuhusu imani kwenye huduma yake. Mara kadhaa Bwana Yesu alisisitiza watu kubarikiwa kwa sababu ya imani. Na hata mwandishi wa kitabu cha Waebrania sura 18 mstari wa 30, sura 10 mstari wa 38 akasema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, nafsi yangu haitakuwa na raha naye. Yaani Mungu anasema kwamba ukikaa mbali naye kwa imani, huwezi ukapendezwa naye. Huwezi ukapendezwa naye. Ili uweze kupendezwa na Mungu, ili uweze kumpendeza Mungu, lazima umwendee kwa imani. Lazima umwendee kwa imani. Na kuna wale ambao huwa wanafikiri kwamba imani sio kitu cha muhimu. Wengi sana huwa wanafikiri hivyo, na wakati mwingine watu wengi wamefanya makosa kufikiri kwamba hata wakiwa na imani ndogo, kama Yesu alivyosema kwamba mkiwa na imani ndogo kama punje ya haradali mtafanya mambo makubwa. Kuna watu wengine wamekuwa wakiwa na imani ndogo kiasi kwamba hawataki tena kujibidiisha, kutamani kuona imani zao zikikua. Lakini ninataka nikueleze jambo moja, mpendwa mwana wa Mungu, Jumatatu ya leo ni muhimu sana ukaweka attention kwa habari ya imani yako. Kuna watu ambao huwa wanafikiri hawaoni umuhimu kupokea ujumbe wa kiimani kutoka kwa watu wenye imani. Wenyewe huwa wanafikiri kwamba ni lazima kwanza tusisitize kwa habari ya uvumilivu, wema, utakatifu na vitu kama hivyo, kwa habari ya matunda ya Roho Mtakatifu. Mimi ninakubaliana na hayo yote kama sehemu ya sifa muhimu sana kwa ajili ya kuwa na wajibu mzuri kama mtoto wa Mungu katika maisha ya wokovu. Lakini nataka uelewe ukweli huu kwamba moyo ni moja ya kiungo muhimu sana kwenye mwili wa mwanadamu. Ukweli kwamba moyo ni kiungo cha muhimu sana kwenye mwili wa mwanadamu haifanyi kwamba mapafu au figo kuwa si vitu vya muhimu. Vyote ni vya umuhimu. Kila kimoja kina umuhimu wake na kila kimoja kinafanya kazi yake maalum. Imani ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yetu ya wokovu. Biblia inasema pasipo imani hatuwezi kumpendezesha Mungu. Waebrania 11 mstari wa 6 anasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu, kwa maana yeye amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na ya kwamba huwa anawapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kumbe ni jambo la kipekee sana ambalo Biblia inatuonyesha kwamba Biblia haituambii kwamba pasipo upendo hatuwezi kumpendezesha Mungu. Biblia haisemi kwamba pasipo kuwa na amani hatuwezi kumpendezesha Mungu. Biblia inaweka wazi kabisa kwamba pasipo imani hatuwezi kumpendezesha Mungu. Imani ya mtumishi wa Mungu nabii na mtumishi wa Mungu Ibrahimu kwa Mungu wake, kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, imeonekana kama sehemu ya kumfanya yeye kuwa mtu mwenye haki. Ibrahimu alimwamini Mungu El Shaddai kwamba anaweza kumpa mtoto katika umri wa utu uzima wake. Ibrahimu alikuwa na makosa yake ya kibinadamu, unayajua. Kuna wakati alidanganya kwamba mke wake ni dada yake mara mbili, alidanganya hivyo. Pamoja na uongo huu na udhaifu aliokuwa nao, pamoja na tabia yake hii, lakini bado Mungu alipendezeshwa naye kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo mbele za Mungu. Inawezekana tunaweza tukamweka Ibrahimu katika viwango vyetu vya kibinadamu kwamba asingeweza kufaa kuwa nabii wa Bwana. Yamkini tungeweza kuweka katika vipimo vyetu vya kibinadamu kwamba hakufaa kuwa mtu mkubwa mbele za macho ya Mungu. Ukuu wake ulikuwa ni kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo. Anazungumzwa na Roho Mtakatifu kupitia kinywa cha Mtume Paulo kwenye kile kitabu cha Warumi sura ile ya 4, ukisoma ule mstari wa 21 mpaka ule wa 22, anazungumza hivi kwamba huku Ibrahimu akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi, kwa hiyo alihesabiwa kwake kuwa ni haki. Mpendwa mwana wa Mungu, imani ya Ibrahimu ilimfanya yeye ahesabiwa kuwa mtu mkuu mwenye haki. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu ana furaha, anafurahishwa na mtu mwenye imani anayemwamini yeye. Tunapomwamini Mungu, tunapokea uponyaji. Tunamfanya Mungu aweze kuwa na furaha juu yetu. Tunapomwamini Mungu kwamba anaweza akatufanikisha, tunamfanya Mungu atufurahie. Tunapoamini kwamba Mungu anaweza akatufungua, akatufungulia njia zetu, tunamfanya Mungu atufurahie. Tunapokuwa na imani, mpendwa mwana wa Mungu, inatufanya sisi hata kuishi maisha marefu. Mungu anapendezwa na maisha ya watu wenye imani. Tunapoamini kwamba Mungu anaweza akatuongeza, akatupa vitu kadha wa kadha, tunamfanya Mungu El Shaddai afurahishwe na maisha yetu. Tunapomwamini Mungu kwamba anaweza akatuponya, tunapomwamini Mungu kwamba anaweza akatumilikisha vitu kadha wa kadha, tunamfanya Mungu aweze kufurahishwa na hivyo hata kutumwagia baraka, maziwa na asali za baraka kwenye maisha yetu. Mungu anaweza akatufanya hivyo. Ninamwona Mungu akitembea na wewe kwa baraka kubwa sana kwenye maisha yako, kwa jinsi ambavyo unaenda kumwamini tena Mungu katika juma hili na katika siku hii ya Jumatatu. Ninamwona Mungu akikuweka huru kutokana na vifungo na magonjwa na fadhaa na kila aina ya udhaifu katikati ya maisha yako, kwa jinsi ambavyo unaendelea kumwamini Mungu. Ninamwona Mungu akivunja kila aina ya laana, kila aina ya mikosi kwenye maisha yako, kwa jinsi ambavyo unaenda kumwamini Mungu. Kuanzia leo, acha kuwa na mashaka na huyu Mungu, acha kuwa na wasiwasi na huyu Mungu. Hebu mwamini Mungu, liamini neno lake, liamini neno lake. Kubali ya kwamba wewe ni mshindi. Hebu tamka, kiri, tamka, kiri. Hebu tembea katika ujumbe wa mafanikio na uponyaji na utoshelevu. Hebu kumbuka kila wakati kwamba Mungu aliye hai anafurahishwa na watu wanaomwamini yeye. Mungu si Mungu ambaye ni wa ufukara, hapana. Kwa sababu tumeamua kumjua Mungu na kumwamini Mungu, hawezi akatufanya sisi kuwa watu duni, atatuongeza, atatuongeza. Mpendwa mwana wa Mungu, tusiwe na mambo ya udhaifu ndani yetu. Tumwamini Mungu kwamba yeye anaweza akatuwezesha. Mimi ninamwona Mungu akikuongeza katika jina Yesu. Ninamwona Mungu akikutoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ninamwona Mungu akikufungua dhidi ya kila uadui ambao adui ameweka mbele yako katika wiki hii na katika maisha haya yako ambayo umeendelea kumwamini Mungu. Ninamwona Mungu akikuinua, mpendwa mwana wa Mungu, siku kwa siku. Ninamwona Mungu akikusaidia kwenye maisha yako ya namna ya kipekee. Mungu huwa anapendezwa tunapokuwa na imani na yeye. Bwana Yesu alibarikiwa sana na watu waliokuwa na imani. Katika nyakati za huduma zake, watu wengi sana ambao walikuwa na imani walibariki moyo wa Yesu. Kuna watu wengi walikuwa na uzoefu wa kipekee sana kwa namna ya kipekee, jinsi ambavyo walifunguliwa kwa sababu ya imani, kwa sababu ya imani. Kwa hiyo ninatamani sana kukuona mpendwa mwana wa Mungu, na wewe ukisimama kwenye sehemu yako muhimu sana ya kumwamini Mungu kwenye maisha yako. Kuna watu walipokea miujiza kwa sababu ya imani zao. Kuna watu walipokea miujiza kwa sababu ya imani zao. Unakumbuka Bwana Yesu alizungumza juu ya mama mmoja ambaye alikuwa na shida kutokwa na damu kwa muda wa miaka takriban 12. Mama huyu yeye alikuwa na imani. Baada ya kusumbuka kwa miaka 12 alimwendea Bwana Yesu. Miaka 12 alisumbuka, hakupata suluhisho, hakupata uponyaji, hakupata neema kufunguliwa. Oh, alikuja kwa Bwana Yesu akapokea muujiza wa kipekee. Lakini nini ilikuwa siri ya kufunguliwa kwake? Nini ilikuwa siri ya kufunguliwa kwake? Bwana Yesu anatoa jibu kwenye kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 34. Anasema hivi, akamwambia yule mama, binti, imani yako imekuponya. Nenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Anajaribu kutoa suluhisho. Mnamkumbuka yule kipofu Bartimayo aliyepokea uponyaji, aliyepokea muujiza wa uponyaji. Yeye alikuwa na kariba ya tofauti sana. Alikuwa na kariba ya tofauti sana. Huyu jamaa pamoja na mwenzie walisumbua sana kwenye huduma. Walisumbua sana kwenye huduma. Wenyewe walipiga makelele. Walipiga kelele, wanamwambia Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Yesu alivyowaita akasema, nini mnataka? Walimwambia moja kwa moja, tunataka kuona. Tunataka kuona. Siri ya kupokea kuona kwao ilikuwa nini? Ilikuwa ni imani ndani ya Kristo. Marko sura 10 mstari wa 52 inasimulia hiki kitu. Bwana Yesu anasema, Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Pendo mwana Mungu, tunamkumbuka yule mama aliyemjia Bwana Yesu ambaye alikuja akamwagia mafuta kwenye miguu yake na kufuta miguu yake kwa nywele zake, ikiwa ni ishara ya maandalio ya cha kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Yule mama alikuwa ni mwenye dhambi. Alikuwa ni mama mwenye dhambi. Alikuwa mama mwenye dhambi. Yule mama alipomjia Yesu, wakati yule anampaka mafuta na kumfuta kwa nywele zake, Oh, Mafarisayo na Masadukayo waliweza kusema mambo mengi sana. Wakasema, laiti huyu mtu angejua jinsi mama huyu alivyo mchafu, asingeweza kukubali kupakwa mafuta na huyu mama. Laiti huyu mtu angejua, laiti Yesu angejua. Unajua mpendwa mwana wa Mungu, wanadamu tunaweza tukahukumu kwamba hawa watu ni wenye dhambi, hawafai, hawafai. Lakini nikutie moyo mpendwa mwana wa Mungu, Mungu huwa anatukubali jinsi tulivyo tukienda kwake kwa imani. Mungu huwa anatukubali jinsi tulivyo, tukienda mbele zake jinsi tulivyo. Yuko tayari kutusamehe uovu wetu, yuko tayari kutusamehe makosa yetu. Kama mama huyu alivyokuwa mwenye dhambi, anazungumza alikuwa mwenye dhambi, na alivyoenda mbele zake akamwagia mafuta Bwana Yesu, akamfuta kwa nywele zake. Oh, hata Simon Petro alishangaa, alishangaa, na Yesu akamuuliza Simoni, akamwambia hivi, mtu akisamehewa, amesamehewa dinari chache, na huyu amesamehewa na dinari nyingi, nani atakayependa zaidi? Akasema Petro kwamba huyu ambaye atakuwa amesamehewa dinari nyingi zaidi. Na Bwana Yesu akasema huyu mama amesamehewa dhambi zake, amesamehewa dhambi zake. Lakini unajua siri ya kusamehewa kwake? Unajua siri ya muujiza wake? Yesu anautaja kwenye Luka sura ya 7 mstari ule wa 50, anasema akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, nenda zako kwa amani, nenda zako kwa amani. Oh, mama huyo aliondoka kwa amani, aliondoka akiwa na amani, mpendwa wangu, aliondoka akiwa na furaha baada ya kuwa amesamehewa. Unajua mpendwa mwana wa Mungu, mwanadamu anapokuwa amesamehewa, oh, anakuwa ametua mzigo mkubwa sana. Kwenye Luka sura 15 mstari wa 10 inasimulia, inasema mwenye dhambi mmoja anapotubu huwa kuna furaha kubwa sana mbinguni, huwa kuna furaha kubwa sana mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Hata Jumatatu ya leo Mungu yuko tayari kufurahia pamoja na jeshi la mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja ambaye yuko tayari kutubu. Mungu yuko tayari kufurahia kwa ajili ya mtu mmoja ambaye yuko tayari kugeuka leo, amgeukie Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amgeukie Yesu, amsamehe uovu, makosa na dhambi. Yesu yuko tayari kufurahishwa na mtu mmoja ambaye yuko tayari kwenda kwake na kusamehewa. Mama huyu alienda kwa imani kabisa, alienda kwa imani kabisa, akitumaini neema ya msamaha wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na alivyoenda kwa Yesu, pamoja na kusemwa na watu wote waliomzunguka, hata wale waliomwona mbele ya Yesu, lakini bado alikuwa na imani kwamba Bwana wangu Yesu Kristo leo atanisamehe, atanisamehe uovu wangu, atanisamehe makosa yangu, atanisamehe dhambi zangu. Na Yesu alifanya hivyo. Mpendwa mwana wa Mungu unayenisikiliza asubuhi ya leo, ewe baba, ewe mama, Yesu yuko tayari kukusamehe leo, yuko tayari kukusamehe leo. Utembee katika furaha ya kimbingu kwa ajili ya wiki hii, kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na mimi ninataka nikupatanishe na Bwana Yesu asubuhi ya leo aweze kukusamehe uovu, makosa na dhambi, uweze kupokea amani ya kweli kwenye maisha yako. Amani ya kweli, mpendwa wangu, tunaipokea pale tunapokuwa tunamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na sisi kuwa tumesamehewa, tumefutiwa ile hatia ya dhambi ambayo Biblia inasema kwamba Yesu Kristo aliigongomelea pale msalabani. Yesu yuko tayari kabisa kutusamehe na kuigongomelea ile hati ya mashtaka ambayo ilikuwa inatushtaki pale msalabani na kuifuta kabisa, na sisi tuweze kuwa huru. Ninatamani asubuhi ya leo, wewe ambaye uko tayari umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, niko tayari kukusaidia katika jambo hili. Unatamani umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ningetamani kuomba pamoja na wewe. Hebu sema, ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kama jinsi nilivyo. Nimeanguka Bwana, ninahitaji msaada wako. Peke yangu siwezi. Kwa msaada wako ninaweza kusimama tena kwenye maisha ya wokovu. Ninaomba Bwana unisamehe, unishike mkono Jehova, niweze kutembea nawe na kulitumikia kusudi lako katika nyakati hizi za siku za mwisho. Karibu Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu, ninamkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo ninakabidhi maisha yangu mikononi mwako katika jina la Yesu. Mungu wa neema yote, karibu ndani ya moyo wangu, unitawale na kuniongoza maisha yangu yote, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Amen. Hebu subiri nimshukuru Mungu kwa ajili yako mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, uliyempokea Yesu Jumatatu ya leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninataka niombe kwa ajili yako. Mpendwa mwana wa Mungu, uelewe jambo moja. Kama ulikuwa huendi kanisani na leo umempokea Yesu, ninataka utafute kanisa ambalo liko karibu na wewe. Mfate kiongozi wa kanisa hilo, mwambie mimi nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninataka nikue katika kumjua Mungu pamoja nanyi katika kanisa hili. Atakupokea mtumishi wa Mungu, atakuingiza kwenye program za kanisa lake uweze kukua umjue Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini wewe ambaye umempokea Yesu leo, ningetamani sana nipate ujumbe wako, unieleze wewe majina yako na uko wapi, uko kijiji gani, kata gani, mtaa gani, wilaya gani, mkoa gani. Itakuwa jambo jema sana na tutaendelea kuomba kwa ajili yako. Tunatamani sana kupata majina yako ili tuendelee kukuombea. Lakini ninataka niombe na wewe, weka mkono wako kifuani. Lakini pia kama yuko mtu ambaye amekuwa akisumbuliwa na ugonjwa na kuonewa na ibilisi, tungependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Mungu na Baba yangu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, huwa kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Na mimi ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ametubu uovu, makosa na dhambi zake asubuhi ya leo, amekubali kukupokea wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mungu wangu, ninakushukuru sana. Wewe peke yako uhimidiwe Bwana kwa sababu ya rehema na fadhili zako nyingi kwenye maisha yetu. Na mimi ninamkabidhi mtoto wako huyu mikononi mwako. Ninaomba Baba yangu ukapate kumsaidia. Roho Mtakatifu, ninaomba Bwana ukapate kumsaidia. Ninaomba Baba ukamsaidia kusimama imara. Mjaze na Roho wako Mtakatifu. Mjaze na nguvu zako Bwana. Ninaomba Mungu wangu umpake mafuta mabichi mtoto wako huyu. Ninaomba Baba ukamsaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaendelee kuachilia neema ya karama na huduma mbalimbali ndani ya mtoto wako huyu, akaendelee kukua na kukutumikia wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamuinua mtoto wako huyu Bwana, endelea kuchipusha huduma ndani yake, endelea kuchipusha Mungu karama ndani yake, wewe ukaendelee kumtumia katika jina la Yesu Kristo. Sema na maisha yake ya kila siku, wema wako ukawe juu yake e Bwana. Lakini pia ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ni mgonjwa, amekuwa ni dhaifu, amekuwa na fadhaa Bwana, ninamuinua mikononi mwako, ninaponya kila udhaifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaponya kwa damu ya mwanakondoo, nikiuliza neema ya nguvu yako kukaa juu ya mtoto wako huyu kwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba ukamsaidie mtoto wako, wala usimpungukie Bwana, kwa utukufu wa jina lako. Na mimi ninalihimidi jina lako Bwana, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako Baba ni za milele. Katika jina la Yesu Kristo. Nenda pamoja nasi Jumatatu ya leo, nenda pamoja nasi wiki hii nzima Bwana, ukatutakabali, ukatufanikisha mambo yetu yote. Tunaweka ratiba zetu zote wiki mikononi mwako, tunaweka ratiba zetu zote za siku ya leo, Jumatatu ya leo. Bwana, nenda pamoja nasi na ukatuonekanie Mungu wa neema. Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema na mwaminifu ambaye hutatuacha wala kutupungukia. Kila fadhaa, kila uovu, kila uharibifu uliojipanga mbele yetu katika juma hili Bwana Baba, tunaupinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaupinga e Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Roho Mtakatifu, ninakusihi Bwana wangu na Mungu wangu, karibu ukatuhudumie sawa sana mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba amen. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi nikutakia baraka za Mungu Jumatatu ya leo na wiki hii. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. Kama utakuwa na jambo lolote la kunishirikisha, nikupe namba zangu 0758443873. Nitarudia namba zangu kama utakuwa na jambo lolote la kunishirikisha, namba zangu ni 0758443873. Mungu aliye hai na